Kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka bodi ya ligi, wameshatupiga mkwara. Na huu ni mkwara mzito kwamba uwanja wenu hali yake tia maji tia maji. Tafadhali tunaomba mrekebishe, muboreshe ili uwanja uendelee kutumika kwa matumizi ya mechi za ligi kuu. Hili onyo sisi tuna uzoefu. Maonyo kama haya yakishaanza kutoka mapema, maana yake kuna dalili za uwanja kufungiwa, alafu tuanze kutangatanga kutafuta viwanja vingine vya kucheza mechi. Kwa hiyo basi, kutokana na hilo, tulikaa kama uongozi wa klabu tukalichanganua jambo hilo kupitia vikao vyetu vya ndani na mapendekezo ya meneja wetu wa uwanja. Akasema mechi 4 za nyumbani ambazo zimetoka ratiba yake hatuwezi kutumia uwanja huu, utafungiwa. Yaani tukisema tucheze na Namungo tarehe 20, tarehe 25 tucheze na Fountain Gate, tarehe 30 tucheze na Yanga. Kwanza kabla hata tujafika huko kwenye tarehe 30, tayari uwanja zitaanza kuonekana vipara na uwanja unaweza ukafungiwa ukaanza kutustress. Na sasa hivi kwa sababu tunaongoza ligi hatuwezi kujua mbinu gani zitatumika na wapinzani wetu kwenye kutudhoofisha, kuturudisha nyuma. Kwa hiyo tumelifikiria hilo kwa kina sana, na baada ya kupokea mapendekezo ya meneja wetu wa uwanja ambaye tunamwamini sana kutokana na uzoefu wake na ubora wake, ameshauri tuzigawe mechi hizi katika makundi mawili. Hizi mechi nne ambazo tuko nyumbani, mechi mbili za awali tuzicheze uwanja wa CCM Liti, na mechi mbili zinazofuata tutafute viwanja vingine ili muda huo uwanja wetu uingie kwenye maboresho. Yaani maana yake ama tafsiri yake, baada ya mechi yetu dhidi ya Fountain Gate tarehe 25, uwanja wa CCM Liti utaingia kwenye hatua ya maboresho makubwa ili kujihami usije ukafungiwa, kwa sababu bado safari ya ligi ni ndefu ndugu zangu. Bado ndio kwanza tuna mechi sijui ya 8 ya ngapi, tuna mechi nyingi sana za kucheza. Na kwa taarifa ambazo tumeangalia kwa mujibu wa ratiba, msimu ujao tutakuwa na mechi, yani mzunguko ujao kumradhi, tutakuwa tuna mechi nyingi tunacheza nyumbani. Na sisi tunatamani mechi zetu nyingi tucheze nyumbani CCM Liti hapa Singida ili tuweze kuendelea kuvuna alama za kutosha. Kwa hiyo ni bora tukajihami mapema. Ni bahati mbaya tu ratiba imekuja, tuna big match ambayo ni ya Yanga. Kwa hiyo kutokana na hilo, hizo mechi mbili tunazoenda kucheza mbali na nyumbani, japo sisi ni wenyeji wa mechi hizo, tumelazimika kuzipeleka mbali. Na moja ya maeneo ambayo tumeyachagua, mechi ya tarehe 30 Singida Black Stars dhidi ya Young Africans tutaicheza katika uwanja wa New Amaan Stadium. Tayari taratibu zote zimeshakamilika, tumeomba kuutumia uwanja huo na uzuri wametukubalia. Kwa mechi yetu dhidi ya Yanga tutaipeleka huko kwa sababu hiyo. Lakini pia si mechi dhidi ya Yanga peke yake. Hivi tunavyozungumza yapo maongezi yanaendelea. Mechi yetu dhidi ya Coastal Union pia tuicheze katika uwanja wa New Stadium Zanzibar. Ikishindikana tutaangalia ni wapi kwingine tunaweza tukaenda, kwa sababu Zanzibar na Dar es Salaam si mbali, pengine tukaenda kucheza pale katika uwanja wa KMC ama sehemu nyingineyo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo nataka niiweke clear ili kuepusha mikanganyiko ambayo inaweza ikatokea. Kimsingi tunafanya hivyo kunusuru uwanja wetu wa CCM Liti ambao utaingia kwenye maboresho makubwa, mtayaona na mambo yatakuja kwenda vizuri huko baadaye.